Sheikh Abu Jadawi, nafasi ni yako, una muda wako takriban dakika 40 za kuzungumza nasi. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wa huwa alladhi faddala baina almasajid ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى ورسولنا المرتضى خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه حينما يزرعون من البطاطيس والبطاطا. Amma ba'du. Ikhwani, ndugu zangu, kina baba kadhalika kina mama, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimuendee kiongozi wa umma, naye si mwingine ni jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad, pasina kuwasahau ahli wake na sahaba wake kwa ujumla. Kuna usemi usemao afsaha subuhu lidhi ainaini, asubuhi imedhihiri kwa mwenye macho mawili. Huku kwetu Uswahilini usemi huu unamaanisha hivi: mwenye macho haambiwi kutazama. Wakati tunaliakhirisha jambo hili jana, waliona leo ni mbali sana, lakini kwa utashi wake Allah subhanahu wa ta'ala na kwa taufiki yake Allah jalla jalalu, leo imefika, na kila mmoja hapo alipo ana hamu kuliendea jambo zito, jambo ambalo huenda kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala ikawa ndiyo sababu ya kufungua ukurasa mpya katika maisha yake. Lakini yawezekana pia ikawa ndiyo sababu ya kuandika historia mpya katika maisha yake. Almuhimu ni kila mmoja hapo alipo ajitahidi sana kuhudhurisha moyo wake na kuyapa usikivu masikio yake, ashiriki katika jambo hili akiwa na iman, akiwa na yaqini, akiwa na ikhlas. Wallahi anafanikiwa na muda si mrefu. Mahala popote na sehemu yoyote ambayo nimefanya dua urra'dil muhlika, dua ya radi yenye kuangamiza, wallahi watu waligawanyika katika sehemu tatu tu. Kuna wengine walipata majibu yao kabla hata ya kunyanyuka katika kikao chao walichokaa, na kuna wengine baada ya kutoka hapa waliporejea majumbani mwao, yale waliokuwa wakiyahangaikia yalikuwa. Lakini kuna wengine baada ya wiki tu walileta mrejesho. Ni dua ambayo ina majibu ya haraka. Sijawahi kuona dua yenye majibu ya haraka kama hii. Almuhimu ni kufuata maelekezo na kupatia. Jana nilikuelezeni kuna usemi usemao Man asaba at-tariqa wasala wa man akhtaa at-tariqa dhalla. Yoyote mwenye kupatia njia ya kule anakokwenda lazima afike, na mwenye kukosea njia hupotea. Kupatia ni kwenye kila kitu, na ndio maana mimi naomba kwa yoyote ambaye yuko bize hivi sasa aache ule ubize wake anisikilize kwa makini, kwa sababu semina hii ninayoitoa hapa ndiyo itakayokufanya wewe upatie, na ukipatia jambo lako limekuwa. Na mimi ninaamini sisi sote tunakwenda kupatia, tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Jana tulitangaza dua hii, dua ur-ra'dil muhlika, dua ya radi yenye kuangamiza. Tuliitangaza hapa, lakini saa 3 usiku redioni nilirudia. Mimi huwa ninapenda kuwaelewesha watu umuhimu wa jambo kabla ya kuingia katika jambo lenyewe. Dua hii inatokana na nini? Dua hii mushtaqatu min ayati llah, imenyambuliwa kutoka katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayopatikana katika surati Al-Maida aya ya 64. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, kullama awqadu naran lilharbi atfa'aha Allah wa yas'auna fil ardi fasadan wallahu la yuhibbul mufsidin. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii, maadui kila walipowasha moto kwa ajili ya vita, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliuzima moto huo, na wakawa wanafanya uharibifu katika ardhi, na Mwenyezi Mungu hawapendi wanaofanya uharibifu. Wanawazuoni waliitazama aya hii kimbele mbele na kinyume nyume, wakagundua kwamba aya hii ni munasaba kwa ajili ya kuzima moto uliowashwa na maadui. Ikiwa moto umewashwa katika milango ya afya, aya hii ni munasaba kuuzima moto huo. Ikiwa moto wa uadui umewashwa katika milango ya mali, basi aya hii ni munasaba kwa ajili ya kuzima moto huo. Ikiwa umewashwa katika milango ya biashara, aya hii ikitumika vizuri ni munasaba kuuzima moto huo uliowashwa katika milango ya biashara. Kadhalika milango ya ndoa, milango ya kazi na mambo mengine yanayotaalaki na maisha. Kwetu sisi aya hii tunakwenda kuzima moto uliowashwa na wachawi kwenye afya zetu, katika milango yetu ya mali, katika biashara zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye mahusiano yetu, katika kazi zetu na mambo yanayohusiana na maisha. Na wallahi wabillahi watallahi, ukishiriki vyema moto utazimika biidhnillahi tabaraka wa taala. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah. Wanawazuoni walipoichunguza, walipoitazama aya hii, ndani yake wakagundua kuwa kuna adhkar mbalimbali ambazo zinanasibiana na aya hii. Pia wakagundua kuna nyiradi mbalimbali ambazo ni munasaba na aya hii. Wakagundua pia adiyatun ma'thuratun anin nabii sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba kuna dua zilizopokelewa na kufundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo ni munasaba na aya hii. Aya gani? Kullama awqadu naran lilharbi atfa'aha Allah. Maadui kila walipowasha moto kwa ajili ya vita, Allah jalla jalalu aliuzima moto huo. Na leo tunakwenda kuzima moto wa maadui zetu, tusemeni insha Allah. Ndugu zangu, dua hii ni ya Kiqur'ani, sio kama dua mulizozizoea. Ni dua ambayo inazalishwa kutoka ndani ya Qur'ani Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaisifu Qur'ani, anasema tibyana likulli shay'in. Qur'ani ni ufafanuzi, Qur'ani ni ufumbuzi, Qur'ani ni suluhisho la kila kitu. Isikie lugha hii, kila kitu. Mwenyezi Mungu anaposema kila kitu, ndani yake kuna maradhi. Unaweza ukaitumia Qur'ani kwa ajili ya kuponya maradhi. Mwenyezi Mungu anaposema kila kitu, ndani yake kuna ugumu wa mali. Unaweza kuitumia Qur'ani kwa ajili ya kutatua changamoto zilizokusibu katika uchumi. Mwenyezi Mungu anaposema kila kitu, unaweza ukaitumia Qur'ani kutatua changamoto za kibiashara, kutatua changamoto za kimahusiano, kutatua changamoto za kikazi, kutatua changamoto katika milango yako ya ahadi. Umekuwa ni mtu wa kuahidiwa, lakini kila unapoahidiwa ahadi hazikamiliki. Allah anasema Qur'ani tibyana likulli shay, ni ufumbuzi, ni suluhisho la kila kitu. Na hii dua yetu chimbuko lake ni kutoka ndani ya Qur'an. Kullama awqadu naran lilharbi atfa'aha Allah. Maadui kila walipowasha moto kwa ajili ya vita, Allah aliuzima moto huo, na sisi tunakwenda kuzima moto wa uadui uliotawala katika milango yetu ya mali, uliotawala katika milango yetu ya biashara, uliotawala katika milango yetu ya kazi, katika milango ya mahusiano, ndoa na kadhalika. Na moto huo unakwenda kuzimika kwa spidi ya 120. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah. Na wala kwa kawaida ya Qur'ani huwa haingojei yapite masaa au yapite masiku au ipite miezi. Qur'ani ikitumika vyema, hiyo ni tit for tat, ni papo kwa hapo majibu unayapata. Mwenyezi Mungu anaisifia Qur'ani katika surati Al-Hashri, anasema lau anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin, lau tungeiteremsha hii Qur'ani juu ya mlima, la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, ungeuona mlima unapasuka pasuka vipande, unanyenyekea kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwana wa chuoni mkubwa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, siku moja alipoisoma aya hii ikawa anaifanyia utafiti na majaribio akiwa katika mji wa Maka. Wakati anafanya utafiti na majaribio, ghafla akapigwa na maradhi. Sikilizeni uzito wa Qur'ani. Unakuja kushuhudia miujiza hapa ya uzito wa Qur'ani. Kama umekuja kitofauti, si ajabu utaondoka hapa ukiwa ni mtu mwingine kabisa. Sasa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah akielezea uzito wa Qur'ani katika kutatua changamoto alizonazo mwanadamu, anasema laqad marra biya waqtu bi Makkah al-Mukarrama, siku moja mimi nilikuwa ninaishi katika mji mtukufu wa Maka, nikapitiwa na wakati, sakimtu fihi, nilipatwa na maradhi, falam ajidi tabiban wala dawaa, nikazunguka kutaka kujitibia maradhi hayo, sikupata daktari wala sikupata dawa ya kunitibu. Yani alihangaika mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, kamaliza waganga wote na waganguzi wote, maradhi yako pale pale. Sasa mwanachuoni huyu anahadithia, anasema fakuntu ualiju nafsi bilfatiha, mimi mwenyewe nikawa ninajitibu kwa kutumia surati al-Fatiha. Anasema kuntu akhudhu shurbatan min ma'i, nilikuwa ninachukua gao la maji, wa aqra'u alaiha mirara, kisha yale maji nikawa ninayasomea kwa kurudia rudia mara nyingi. Anasoma surati al-Fatiha kuanzia mwanzo mpaka mwisho, akimaliza anairudia tena kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wa aqra'u alaiha mirara, nikawa nayasomea yale maji kwa kurudia rudia mara nyingi. Thumma ashrabuha, kisha ninayanywa.
Mwanawachuoni huyu anasema fawajadtu bidhalika bur'atamma, kwa kufanya hivyo nikapata ponyo lililotimia. Nyinyi munalijua ponyo lililotimia. Leo mtu anaweza akatumia dawa akapona, lakini kupona kwake ikawa ni afadhali. Lakini mwanawachuoni huyu kwa kutumia maji na kwa kutumia surati al-Fatiha ambayo ni Qur'ani, anasema fawajadtu bidhalika bur'atamma, kwa kufanya hivyo nikapata ponyo lililotimia. Hii ndiyo Qur'ani hii. Sasa baada ya kuwa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ameona utendaji kazi wa Qur'ani, ndipo aliposema kaifa tuqawimul adwa'u kalama rabbil ardi was samaa, hivi maradhi na matatizo yanawezaje kusimama na kupambana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mlezi wa mbingu na ardhi? Alladhi law nazala ala aljibali lasada'aha, maneno ambayo lau yangeshuka juu ya mlima, mlima ungepasuka pasuka vipande. Au ala al-ardi laqata'aha, au yangeshuka juu ya hii ardhi, ile ardhi ingepasuka pasuka vipande. Lakini Qur'ani ilipozwa kwa kupokelewa na Jibril alayhi salam, ikateremshwa katika kifua, katika moyo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio tukaweza sisi kutahammal. Kwa hiyo hakuna uchawi, hakuna mashaitani wa kijini, hakuna hasadi, hakuna vijicho, vikipambanishwa na Qur'ani vinaweza kubakia kuwa hai. Na ndiyo maana dua yetu ya leo chimbuko lake linatoka ndani ya Qur'an. Kullama awqadu naran lilharbi atfa'aha Allah. Maadui kila walipowasha moto kwa ajili ya vita, Allah jalla jalalu aliuzima moto huo, na sisi tunakwenda kuzima moto wa maadui zetu. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Unachotakiwa ni kuwa na imani. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika maneno yake mengine anasema, man lam yashfihi al-Qur'anu fala shafahu Allah wa man lam yakfihi fala kafahu Allah. Asiyeamini kwamba Qur'ani inaweza kumponya na asiyeamini kwamba Qur'ani inaweza kumtosheleza, huyo hawezi kuponywa na Allah, hawezi kutoshelezwa na Allah. Lazima tuamini kwamba Qur'ani inakwenda kuponya maradhi yetu. Lazima tuamini kwamba Qur'ani inakwenda kututosheleza katika maisha yetu kwa ujumla, iwe ni katika mali zetu, katika biashara zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye mahusiano yetu, kwenye kazi zetu. Qur'ani inakwenda kututosheleza, na wala hautochukua muda mrefu, ni muda mfupi tu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa anaeleza hali anazozitumia Mwenyezi Mungu anapotaka kuwajibu waja wake dua, alieleza hali tatu, lakini hali zenye nguvu ni hali mbili, kwa sababu kitu kimoja hakiwezi kushindana na vitu viwili. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanadamu anaponyanyua mikono yake kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, imma ayuajila lahu da'watahu. Hali ya kwanza, Mwenyezi Mungu anaweza kumharakishia maombi yake pale pale anapoomba, kabla ya kushusha mikono tayari Allah amemjibu. Hiyo ni hali ya kwanza. Wa imma an yudakhiraha lahu fil akhirah, imma anaweza akamtunzia yale maombi yake akaja kumpa akhera, hali ambayo wengi hatuipendi. Wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha, na imma Mwenyezi Mungu anaweza akakuondoshea kwa dua uliyoiomba balaa kubwa linalolingana na ukubwa wa dua unayoiomba. Kumbe mabalaa makubwa, matatizo makubwa yanaondoshwa kwa ukubwa wa dua. Na dua ya radi yenye kuangamiza sio dua ndogo, ni dua kubwa. Mimi naamini Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kutuondoshea mazito tulionayo. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Lakini jamani, jana nilikuelezeni ya kwamba kuna dua tu za kawaida ambazo huombwa hata misikitini, unaomba bila chochote. Lakini kuna dua tiba, Dua zinazoambatana na vyamba jengo. Hizi ni dua tiba hizi, na wala hakuna makosa kuambatanisha shamba jengo kwenye dua, hakuna makosa. Msingi huu alituwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume walikuwa wanamfuata watu wenye matatizo, wanashtakia matatizo yao. Mtume alikuwa anachukua mchanga, kisha anatemea mate kidole chake, anagandamiza kwenye ule mchanga, ananyanyua kile kidole, anampaka mwenye matatizo, kisha anasema bismillahi turbatu ardhina biriqati ba'dhina yushfa saqimuna biidhni rabbina. Udongo wa mmoja wetu unapoambatana na mate ya mmoja wetu humponya mgonjwa wetu kwa idhni ya Mola wetu. Kwani Mtume alikuwa anashindwa kuomba dua kavukavu? Lakini kwa nini atumie mate na mchanga? Yale mate na ule mchanga ndiyo vyamba jengo ambavyo vinatumika kwenye dua tiba. Na ndio maana siku hii ya leo tumekuagizeni mje na maji, na nyinyi mumeisikia kazi ya maji. Yule aliyokuwa akiyasomea surati al-Fatiha kwa kurudia rudia, namna yalivyomponya. Na mimi naamini kila mmoja amekuja na maji. Lakini pia tulikuelezeni njoeni na kipande cha mnyaa, na tukaeleza kwamba mnyaa una siri nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka ndani yake. Ukitumika vizuri unabatilisha uchawi. Ukitumika vizuri unawaangamiza mashaitani. Ukitumika vizuri unaondosha hasadi pamoja na vijicho. Ukitumika vizuri unakwenda kufungua mafundo ya kichawi. Ukitumika vizuri unakwenda kufichua yale mambo ambayo ulikuwa huyaoni katika mwili wako. Unaweza ukashuhudia chale tochi, unaweza ukazishuhudia chale wanga, unaweza ukashuhudia chale giza, utashuhudia mihuri uliopigwa katika mwili wako na hata zile bakora za kichawi. Huu mnyaa huu. Kwa hiyo tukakwambieni siku ya leo njoeni na mnyaa. Lakini pia tukakuelezeni msisahau vipande 7 vya mkaa. Na mwisho kabisa lazima upate alfajiri oil. Unaweza ukayaita kwa lugha ya Kiarabu zaitul fajri. Ni mafuta ya alfajiri. Yametoka mbali sana na imetuchukua taklifa kubwa sana kuyafikisha katika mji huu wa Tabora. Na sisi tukaona angalau tupate hizo pisi chache. Ni pisi chache mno, hatuwezi kueneza huu umma wote. Ni wale watakaojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imetuchukua taklifa kubwa. Kwanza, namna ya kuyaandaa mafuta haya ni kuyakamua kutoka kwenye mti mwenyewe, kwa sababu mafuta yenyewe mutaasiratu minashajarati algharqad, yamekamuliwa kutoka kwenye mti unaoitwa shajaratul gharqad, lakini Mashariki ya Kati wanauita shajaratul yahudi, mti wa Kiyahudi. Kwa nini unaitwa mti wa Kiyahudi? Tunasoma katika Sahihu Muslim, zitakapofika zile akhiru zaman, zama za mwisho, Waislamu watapigana na Mayahudi. Mayahudi watakula kichapo, watakimbizana mashariki mwa ardhi na magharibi yake, watakwenda kujificha kwenye hii miti. Mwenyezi Mungu ataitamkisha miti, na sio ajabu Allah kukitamkisha kiumbe kisichotamka, kwani siku ya Kiyama mikono itasema na miguu itasema. Allah ana uwezo huo. Kwa hiyo ile miti itasema, ayuhal muslim au ya muslim, hadha alyahudi warai taal faktulu, hili hapa jiyahudi limejificha nyuma yangu, njoo ulimalize, njoo uliue. Sasa wanawazuoni hawakuishia kwamba miti hii itatamka, walitaka kujua kwamba kwenye miti hii kuna siri gani imejificha. Wakagundua kwamba miti hii ina uwezo mkubwa wa kubatilisha uchawi, na walianza kufanya utafiti Kwenye sihirul Yahudi, uchawi wa Kiyahudi. Na uchawi wa Kiyahudi ndio uchawi unaoogopewa Mashariki ya Kati. Si tumezuru huko, mi nimetembelea Dubai, Sharjah, Abu Dhabi, Oman. Yani ukimweleza Mwarabu bana, we anta mashhur sihirul Yahudi, we umerogwa uchawi wa Kiyahudi, yuko tayari akupe kila kitu msaidie. Ni uchawi unaoogopewa mno, kwa sababu ndio uchawi aliyorogwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akafungwa mafungo 11 na uchawi ukaweka katika kisima cha Dharuani, ndio ikawa sababu ya kuteremshwa muawadhataini, qul a'udhu birabbil falaqi wa qul a'udhu birabbin nas. Wakafanya utafiti kwamba mti ule una uwezo mkubwa wa kubatilisha uchawi. Sasa ikiwa mti ule unaweza kubatilisha uchawi wa Kiyahudi, sikwambii huu uchawi wa Kinyamwezi na uchawi wa Kisukuma hautopata kazi kubatilisha uchawi. Lakini mti ule ukitumika vizuri una uwezo wa kuangamiza mashaitani walioko katika mwili wako na hata wale mashaitani walioko ndani ya nyumba yako au katika eneo lako la biashara. Kwenye majumba yetu jamanini, kuna vitu vya hatari sana na matatizo mengi tulionayo katika miili yetu, katika biashara zetu, chimbuko lake ni ndani ya nyumba, kwa sababu unashinda nayo, unalala nayo, unaamka nayo, na unapotoka kwenda kazini unatoka nayo. Sasa mafuta haya yana uwezo mkubwa wa kutatua changamoto hizo. Mimi ninaamini humu wapo ambao ni wagonjwa na huenda wamezunguka sana kujitibia maradhi yao. Wamezunguka mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, wamemaliza waganga na waganguzi, watumiao vitabu na mitishamba, imefikia hadi wamekata tamaa, wanangojea kufa, kwamba mimi ni wa hivi hivi. Usikubali kuwa wa hivyo hivyo. Ukishaona kuna nafsi inakwambia mimi ni wa hivi hivi, umekatishwa tamaa na wachawi, usikubali. Alfajiri Oil ina uwezo mkubwa wa kukukwamua wewe kutoka katika dimbwi la maradhi, na hasa ikitumika vyema, ukatumia na maji yako na mnyaa wako na vipande saba vya mkaa. Lakini mimi naamini wapo wenye changamoto katika utafutaji. Kuna mtu anafanya juhudi kubwa kuitafuta pesa, lakini wallahi kila anachokitia mkononi hakilingani na ukubwa wa juhudi aliyoifanya. Mwenzake anayefanya juhudi kama ile anafanikiwa na anafanya mambo makubwa hapa duniani. Kwa nini iwe kwake isiwe kwa yule? Lakini kuna mtu mwingine anajitahidi, anafanya kazi kweli, Allah anamjalia anapata pesa, lakini pale anapozitia mkononi zile pesa, ndiyo kwanza matatizo huanza kupanga foleni. Likitoka tatizo hili linakuja lile, likitoka lile linakuja hili. Basi atatumia zile pesa alizozipata kwa nguvu zake, kwa juhudi zake, kutatua changamoto za matatizo yanayomwandama. Pesa zikimalizika na yale matatizo yanastopu. Yaani matatizo yanangojea pale anapokuwa amepata pesa tu. Jamanini, hii ni awaridhu sihiria, ni vipingamizi vya kichawi, ni nguvu za giza hizi. Chukua Alfajiri Oil, nenda katumie na maji yako, katumie na mnyaa, katumie na vipande saba vya mkaa kwa ajili ya kuondosha tatizo hili. Lakini wapo ambao wanajitahidi sana kufanya biashara. Allah amewajaalia maarifa ya kutosha juu ya kufanya biashara. Wengine hawana maarifa isipokuwa wana experience. Biashara ya aina yoyote ukimwambia kuifanya anaifanya, na huenda amefungua biashara yake mahala ambapo yeye mwenyewe yuamini hapa pana mzunguko, mbona wengine wanauza? Lakini wallahi atalifungua duka lake au genge lake au mgahawa wake, min tului alfajri ila ghurubi shamsi, toka jua la chomoza mpaka laenda kuzama, hakuna alichouza. Na kama kipo alichouza, akitazama katika draw hakilingani na uwekezaji mkubwa aliyowekeza. Atashuka siku hadi siku mpaka atakuwa asfala safilini.
Atafunga biashara yake, atabadilisha namba za simu, atahama na mtaa kwa sababu anadaiwa madeni mengi. Na kuelezeni, hii ni awaridhu sihiria, ni vipingamizi vya kichawi wakati mwingine. Yawezekana ni vipingamizi vya miguso ya kishaitani wakati mwingine. Yawezekana ni hasadi na vijicho vimetawala katika mlango wa biashara. Chukua Alfajiri oili, tumia na maji yako hayo, tumia na kipande chako cha mnyaa, tumia na vipande 7 vya mkaa kwa utaratibu nitakaoueleza hapa, wallahi utakuja kunikumbuka. Matatizo ukishayajua na namna yanavyotatuliwa, wallahi mtego wake ni mdogo sana namna ya kuunasua. Almuhimu ni wewe kushiriki vyema, ni kushiriki vizuri. Lakini pia wapo watu ambao wana changamoto katika mahusiano. Utamkuta binti mzuri aliyeumbika, amekamilika katika kila idara. Wewe mwenyewe ukimtazama unasema mashallah, fatabarakallahu ahsanul khaliqin, manake hana kasoro. Lakini binti huyu kabakia kuhesabu posa tu ndani ya nyumba, kama alivyosema Sheikh Ali Shatri. Anatazama posa ndani ya nyumba, wanamume 15 walishawahi kumchumbia, lakini hakuna mwanamume hata mmoja aliyelipa mahari akamuoa. Na kuna mwingine anaolewa hasa, lakini baada ya miezi miwili mitatu anaachika. Ukimuuliza wewe una vyuo vingapi, anakuambia mimi na vyuo 6. Mpaka anatiwa hila. Kumbe ni awaridhu sihiria, ni vipingamizi vya kichawi, vipingamizi vya kishaitani tayari vinaharibu mahusiano yake. Usikubali kuishi hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala hakutupa mitihani ya matatizo isipokuwa ametuwekea njia. Tukipita kwenye njia hiyo lazima tufanikiwe. Na miongoni mwa njia tulizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni miti hii. Na miongoni mwa miti ambayo ni mujarrab ni miti ambayo imetuzalishia alfajiri oili au zaitul fajiri, mafuta ya alfajiri. Na yameitwa hivyo kwa sababu nyota njema huonekana alfajiri bana. Lazima uchukue katengeneze maisha yako, utakuja kunishukuru. Sasa tutaifanya hii dua uradi almuhlika. Kwa hatua za mwanzo, wewe utachukua ule mnyaa wako. Ikiwa umekaa juu ya kiti, uweke vizuri juu ya kiti, halafu ukalie kwa hatua za mwanzo. Then sio sasa hivi hapa tunaelekezana tu, maanake tayari mkishaanza watu kujitengeneza. Tunapeana kwanza maelekezo. Ukishaukalia ule mnyaa kwenye makalio yako, katikati ya makalio, kisha chukua vipande vyako 7 vya mkaa viweke kwenye mapaja yako. Halafu yale maji yashike hivi uyatazame wakati dua inafanya nini? Inaendelea. Na kuambieni hii ni operation maalumu. Munakwenda kufunguliwa. Ni operation ambayo itakufanyeni nyinyi kujikwamua. Ni operation ambayo mnakwenda kufungua ukurasa mpya. Mnakwenda kuandika historia mpya kwenye maisha yenu. Hakuna asiyependa kuishi vizuri. Kila mmoja anapenda kuishi kwenye nyumba nzuri, awe anakula vizuri, awe ana kipando cha kutembelea, aweze kusomesha watoto wake shule nzuri. Kila mmoja anapenda hivyo. Wakati mwingine huwa tunafelishwa na vipingamizi vya kichawi, vipingamizi vya kishetani, hasadi pamoja na vijicho. Kwa hiyo umekalia kipande chako cha mnyaa, vipande 7 vya mkaa umeviweka mapajani, na maji yako umeyashikilia, unayatazama wakati dua inaendelea. Wapo ambao wataijiwa na hali ya vifua vyao kubana, na kuna mwingine atakuwa anatamani kupiga kelele. Ukijizuia kupiga kelele, utakuwa unayazuia matatizo kubakia ndani ya nyumba, ndani ya mwili. Wewe piga kelele tu, kwa sababu hapa tumekuja kwenye matibabu. Na jirani yako akipiga kelele, sio ukamtolea macho, yasije yakahama matatizo kutoka kwake yakaja kwako. Wewe jali yako. Maana kuna baadhi ya watu wakuja kutazamana hapa, halafu inakuwa story kule mitaani. Nikwambie dada, si fulani. Sasa ukihisi kifua kimebana, ile hali ya kutaka kupiga kelele inakuja, we jiachie. Hapo ndio unatoa fursa na mwanya Matatizo kuondoka katika mwili wako. Lakini wapo watu wengine alikuwa hana hali ya kutembelewa na vitu kwenye mwili. Dua itakapokuwa ikisomwa, wamekalia vipande vya minyaa, watahisi kutembelewa na vitu katika miili yao. Na ukishaona hivyo, jua huyo ni khadimu sihri, ni sheitani anayetumikisha uchawi kwenye mwili. Tayari amepambana na dua, amepambana na operation, anatafuta njia ya kutoka. Kwa sababu Mtume anatuambia inna shaitana yajri minal insani majra dam, shetani amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu kuingia katika mwili wa mwanadamu na kuanza kutembea kupitia njia za damu. Sasa yule shetani anayetumikisha uchawi kwenye mwili wako ataanza kutafuta njia ya kutoka pamoja na uchawi. Utahisi unatembelewa na vitu katika mwili, usione ajabu. Lakini kuna wengine watapatwa na vichezo kwenye matumbo yao, kalmar'atil hamila, kama vile mwanamke mjamzito hivi. Wakina mama wanajua. Tambua kwamba wewe ulikuwa una sihrul maakul au almashrub, uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa, ambao umekaa kati ya utumbo mwembamba na utumbo mpana. Sasa ukitoka hapa, nenda kajisaidie kwenye choo cha thinki, utajisaidia vitu vya ajabu sana, usiogope. Ni operation ya dua ya radi yenye kuangamiza. Lakini kuna baadhi ya watu watahisi kichefuchefu, usimtapikie mwenzio, akili timamu utakuwa nayo. Tapika vizuri japo hapo hapo. Na tujitahidi vijana, kuna wengine watahisi kutaka kukimbia, manake hapa patachemka. Wawepo vijana kwa ajili ya kuwazuia wasije wakenda kule kwa ajili ya kugongwa na gari, watakuja kugongwa na gari. Sasa hatua ya pili tutakwambia uchukue huo mnyaa, fungua hayo maji, utumbukize ule mnyaa kwenye hayo maji. Utakapofanya hivyo, tazama ule mnyaa pamoja na maji. Yaani ule mnyaa ukiwa kwenye maji, tazama. Tutaendelea na dua sehemu ya pili. Kuna mambo mnakwenda kuyashuhudia ambayo hamjawahi kuyashuhudia katika maisha yenu, lakini sio kwa ajili ya kutishana, ni kwa ajili ya kusaidiana. Dua itakapomalizika, utakaporudi nyumbani kwako usiku wa leo, andaa maji yanayotosha kuoga mwili mzima. Kisha hayo maji ulokuja nayo kwenye dua yenye mnyaa ndani yake, mimina kwenye yale maji mengine, na mnyaa utumbukize mle, kisha funika yale maji kama nusu saa. Ikishatimia nusu saa, chukua mafuta yako ya alfajiri, yatikise vizuri, mimina kifuniko kimoja tu, kwa sababu yana nguvu ya ajabu. Tia kwenye yale maji ya kuoga. Washa hivi vipande 7 vya mkaa, uviwashe, hakikisha vyote vinapata moto, kwa sababu kuna wakati nitakwambia utamke maneno hapa, alafu puliza vile vipande vyako vya mkaa hapa. Kwa hiyo ukishaviwasha moto, vimeshika moto, ni wakati wa kuoga sasa. Chukua kata yako vizuri, simama kwenye ule moto uliouwasha, uwe katikati yako ya mapaja, angalia usikuunguze, kisha sema: E Mwenyezi Mungu, maadui zako kila walipowasha moto kwa ajili ya vita, wewe uliuzima moto ule, na mimi sikusudii kuzima moto huu, bali ninakusudia kuzima matatizo yote yanayosababishwa na uchawi yaliyo katika mwili wangu. Nazima matatizo yote yanayosababishwa na mashaitani yaliyo katika mwili wangu, hasadi, vijicho, nuksi. Utataja kila unalohisi kwamba umefanyiwa, na kuomba Mola wangu matatizo haya yazimike kama unavyozimika moto huu. Kisha utakoga kuanzia kichwani. Yale maji yanayotoka kichwani yanakuja katika maeneo mengine ya mwili, yakidondoka, tafadhali yadondokee kwenye ule moto uliouwasha. Hakikisha ule moto unazimwa kwa maji yale ambayo yamegusa mwili wako, kisha yanakwenda kuzima ule moto. Ukienda kwa mganga mwenye maarifa kama yangu, umwambie akusomee dua uradi almuhlika, akupe na alfajiri oili, akufanyie operation kama tulioifanya, amekuhurumia sana, anakwambia lete milioni 5. Lakini leo dua unafanyiwa bure. Ukiachilia mbali kufanyiwa bure, unapata alfajiri oili kwa 15,000 tu.
Unakwenda kutatua changamoto zako za kimaisha kwa bei nafuu kabisa. Na kuna wengine wanakwenda kwa waganga wanatapeliwa, hawafanyiwi kama hivi. Leo hii lau sisi tungekuwa tunafanya utapeli, tusingekubali hizi channel zirushe live. Hivi hapa tuko live kupitia ZVP na kupitia Abu Jadawi Online TV. Ulimwengu unashuhudia. Tuko tayari kupokea changamoto za aina zote. Tuko tayari kupokea challenge kutoka kwa watu kwamba je, ni urongo? Si urongo. Lau tungetaka pesa sisi, sidhani kama mtu angeweza kumudu gharama za dua hii. Lakini wewe mchango wako ni kupata Alfajiri Oil. Lakini mambo mengine yote unafanyiwa bure. Baada ya kumaliza kuoga, kinachofuatia sasa, ukishakauka utajipaka yale mafuta mengine yaliyobakia, ndio unalala. Mafuta mengine utatumia kwenye maziwa fresh, kifuniko kimoja asubuhi na jioni kifuniko kimoja. Kwa wale ambao hawatumii maziwa fresh, unaweza ukakoroga uji mwepesi, kifuniko kimoja unatia kwenye kikombe cha uji, unakunywa asubuhi na jioni pia unakunywa. Halafu anza kujikagua. Hatuna kawaida ya kujikagua. Mambo yako zamani yalikuwaje kabla ya kufanya hivyo, na baada ya kufanya hivyo mambo yako yakoje? Ikiwezekana toa ushuhuda na zawadi mlete. Sawa sawa. Lakini sasa tiba hii haishii hapo. Ule mkaa uliozimishia yale maji ambayo umekoga mchanganyiko na dawa pamoja na ule mnyaa, lazima siku ya kesho uje nao. Kesho ndio tunakuja kufanya hutuba ya dua. Hizi dua huwa zina hutuba. Ukiona shekhe anakusomea dua kisha hajakufanyia hutuba, hiyo dua haijakamilika. Kwa hiyo dua zote zinaposomwa huwa kuna siku yake ya kufanya hutuba, na hutuba yenyewe tunaifanya siku ya Ijumaa, siku tukufu, siku bora kabisa, siku ambayo ndani yake kuna saa ya majibu. Na wanawazuoni wanatuambia saa ya majibu inapatikana wakati gani? Baada salati al-asri wa qabla ghurubi shams, ni baada ya swala ya alasiri na kabla jua halijazama, kipindi kama hiki. Sasa unakosaje kuja katika saa ya majibu? Kwa hiyo insha Allah utaratibu bin Zuberi, mafuta yako wapi? Mafuta yako kwenye gari kule. Chukueni mafuta ili tuje tuingie kwenye dua. Na ziko pisi chache sana. Nenda pale kalipe pesa, chukua mafuta, utakuja kunishukuru mimi. Na wengine mtafunga safari kuniletea zawadi Mwanza. Wallahu waliyu tawfiki, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, shukran samahat Sheikh Abu Jadawi. Kina mama kulia, kina baba kushoto. Wewe funga mlango, fungua dirisha zile za gari. Na hizo saitimila kunja. Afu mpange safu. Mkileta vurugu tunasitisha hilo zoezi. Ridhwani, sikiliza maelekezo nayo yasema. Milango ifungwe. Kina mama pangeni mistari miwili, kina baba mistari miwili. Pasiwe na vurugu sasa. Mafuta ni 15,000. Tuwahi turudi hapa tumalizie dua. Lakini pia leo ni dua kwa ajili ya mambo yetu. Kesho itakuwa ni dua maalum kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wetu, pamoja na kuliombea taifa letu amani. Na Sheikh Shafi leo amegusa umuhimu wa amani. Kuna baadhi ya watu kisha shiba kunde wanakuambia kama kinuke na kinuke tu. Sasa sio hapa. Hapa sisi tuna jukumu la kuitunza amani. Amani ndiyo tunu yetu. Bila amani hata hapa tusingeliketi. Kwa hiyo amani ni jambo kubwa sana. Na tunao wajibu kama viongozi wa dini kuliombea taifa letu amani. Mungu atudumishe kunako amani tuliyokuwa nayo. Lakini pia Mungu amuhifadhi Mheshimiwa Rais wetu na waandamizi wake. Changamke, kisha chukua mafuta, rejea huko tuingie katika dua.
Na ni vizuri ukakunjua kabisa pesa yako. Ukifika hapo jambo lifanyike. Kama mmeshindwa tusogezeni gari hapa ili jambo tumalize wenyewe hapa. Dakika chache tu hapa tutakuwa hatupa. Mbona watu hawaendi pale? Nini shida pale? Asa kama wameshindwa tusogezee gari, tuetee box hapa juu. Wao wawape pale watu wapungue. Kama wao wanashindwa wasifanye chochote. Watusogezee gari hapa, tufanye hii kazi hapa juu sisi. Hiyo gari isogee huku, tuelewane. Nao wauzaji waje hapa juu. Haya, pangeni mistari hapa. Tuwaonyeshe ile zoezi inavyokwenda. Kina mama mistari miwili. Wala msigombane. Ili zoezi itafanyika hapa kwa utaratibu ambao hautoleta vurugu. Tunaomba hiyo gari na wale wauzaji waliokuwa mle waje hapa. Ridhwani, unatuelewa tunachokisema? Sogeza gari. Sasa kusogeza gari tena mtihani. Na wale wauzaji waliokuwa mle na wahitaji hapa juu. Alafu muone ili zoezi wepesi wake unavyokuwa. Si hao wametulia, sasa nyinyi kule na hao nao tuliwapeleka kule ndio kwa naongeza vurugu. Tushushieni hilo box hapa. Alafu na nyinyi mliokuwemo Ali na Hasani mje hapa. Mmechanganyika hapo. Huu ni mkutano wa dini. Kina mama peke yao, kina baba peke yao. Msichanganyike mkaleta zahma tena. Waungwana hata kushusha tena mtihani. Hana sielewi, wauzaji wenyewe ndio kwa naleta vurugu pale. Sungekesha. Tuleteni hilo box hapa na nyinyi mje hapa juu. Afu muone hii kazi inavyokuwa rahisi hapa. Wala hata msigombane, wala hakuna vurugu. Hizo hizi dakika 5 itakuwa limemalizika, tuingie kwenye dua. Haya. Ali na Hasani pandeni huko juu. Haya. Tuendelee sasa. Na Ali inakuhitaji huku juu. Haya. Kama nataka mbili wewe sema. Ili zoezi wala hata sio kubwa kama nyinyi mnavyojua. Jepesi sana mkifata utaratibu. Taita, ongezeni spidi, tukienda hivyo tutakesha. Sikie kule kwa Hasani. Mzee wangu nenda kule kwa kina baba. Waache kina mama huko. Wala sio shida. Nyie ndio mlitaka kuyakuza mambo.
Wao ndio wamekuza. Si hapa zoezi inaenda vizuri. Kule wao hata walikuwa eleweki. Wao wamesita, wanawajaza watu pale. Watu wanazidi kuongezeka. Haya, zoezi hili hapa linamalizika taratibu. Mimi sihusiki huko. Mimi jukumu langu nimekabidhiwa maiki tu hapa. Mimi kule wala sihusiki. Mama Adija huyu hapo, msaidieni. Haya. Si mnaona? Yaani nyinyi mmetaka kulifanya zoezi zito kweli kweli. Jambo jenyewe jepesi. Mama mwenye mtoto sogea. Umechukua? Sogea. Sheikh Saganga mama mwenye mtoto huyo. Mzee wangu nenda kule kwa kina baba. Zunguka kule. Kuulizana baadaye mzee wangu. Sio hapa tena. Tusubiri, kuna utaratibu wa maulizo. Tukiwa hapa juu hapana tena maulizo. Sheikh Abu Jadawi anataka kuja kuendelea na dua. Zoezi si jepesi kabisa. Wala sasa mliufunguaje mlango? Mlango itakiwa ufunge. Tena kwenye gari ndio salama zaidi kulikoni hapa. Mnaona zoezi limeenda vizuri kabisa. Maelekezo atakuja Sheikh. Wengine walikuwa wanasubiri vurugu lipungue. Haya, njooni tumalize. Turudi tuketi. Sheikh aje amalizie dua. Si hao Sheikh. Sasa nyie ndio mnahusika, mnatuiza sisi tena. Hapana tena mama, huo utaratibu mwingine. Turudi kule mama. Nyie kaeni pale pembeni na boksi lenu kule. Wengine watakuwa naijia huko. Nataka tumlete Sheikh Abu Jadal. Hasani, huku sie tunahusika na nini tena na hiyo mifuko mzee wangu? Hapa si wala tuhusiki huko. Nendeni kule. Twende chini kule. Hawa wauzaji wa mafuta wanashuka chini kule. Wafateni kule. Ndugu zangu, pana tangazo moja kabla Sheikh Abu Jadawi hajarudi hapa. Pamekuwa na maelezo mengi ya watu kuuliza wapi tunapopatikana, na watu wengi pia wamekuwa wakiomba kuonana na mashekhe. Sasa tunao utaratibu wetu. Kuonana nasi ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana katika kituo chetu cha dua ambacho kinapatikana mtaa wa Usagara, kata ya Tambukareli. Ni eneo maarufu sana. Ukimwambia mtu nipeleke kituo cha dua, moja kwa moja utaweza kuletwa. Lakini pana utaratibu. Ili uweze kuonana na mashehe pale, huwa lazima ufungue faili. Na kufungua faili huwa ni shilingi 5,000. Sasa kwa wale wa hapa uwanjani, Utaratibu wa faili utakuwa hapa hapa pia. Asubuhi unapokuja kule, fomu yako unaikuta kule, na watu watakuwa wanaitwa kwa majina kule. Nimeeleweka vizuri? Kama mtu anahitaji kuonana na mashekhe, kuna utaratibu. Kufungua faili ni shilingi 5,000. Nenda pale kwa wale wale wanaouza pale, utaandikiwa faili lako, utapatiwa kadi, faili itabaki. Kesho saa 2 kamili tutakutana kule kituoni. Faili zitakuwa ni hapa nyuma, unainuka taratibu na kwenda hapo. Namleta shekhe kwa ajili ya utaratibu wa dua na maelekezo pia, pamoja na utaratibu wa kesho aliokuambieni.
Haya, sasa ni muda wa kuweka kipande chako cha mnyaa kwenye kiti chako ili ukikalie. Ukiweza kukiweka katikati ni vizuri zaidi. Na mlioko mbali musogee. Kiitikio chetu kitakuwa ni kile kile cha jana. Viitikio vingi, lakini cha jana tunamuomba Allah, ya Allahu, ya Allahu, ya Allah. E Mwenyezi Mungu, e Mwenyezi Mungu, e Mwenyezi Mungu, irhamna ya Allah, tuhurumie e Mwenyezi Mungu, undhurna ya Allah, tutazame e Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kiitikio chetu ni kumuomba Allah tuhurumie juu ya matatizo tulionayo na tutazame kwa jicho la huruma juu ya haya matatizo tulionayo. Kisha mkaa wako uweke kwenye mapaja, lakini baada ya manuizi utaupuliza. Manuizi ya mwanzo tu nitakayokunuiza mimi, utaupuliza ule mkaa. Kisha upuliza utauweka kwenye mapaja, kisha utaishika chupa yako vizuri na maji utakuwa unayatazama. Hatua ya mwanzo ni kukalia kipande cha mnyaa. Hatua ya pili ni kuweka vipande vyako vya mkaa kwenye mapaja, lakini baada ya manuizi nitakayokunuiza utapuliza vile vipande. Kisha baada ya hapo ndio utaishika chupa yako vizuri, ukitazama maji yako huku ukiitikia dua. Nafikiri wote tumefanya hiyo hatua niliyoeleza, si ndio eh? Haya, tuseme a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ewe Mwenyezi Mungu, tunaelekea kwako katika siku njema hii na katika saa hii yenye baraka, na huenda ikawa ndiyo saa ya majibu ya dua yetu. Ewe Mwenyezi Mungu, maadui zako walipowasha moto kwa ajili ya vita, uliuzima moto huo. Na sisi tunasoma dua hii ya radi yenye kuangamiza inayotokana na aya ya 64 katika surati Maida. Kusudio letu ni kuzima moto wa maadui zetu. Tunazima uchawi ulioko katika miili yetu na mashaitani wanaotusumbua, hasadi pamoja na vijicho. E Mwenyezi Mungu, wewe wajua siri ulioiweka kwenye maneno haya. Tunakuomba kwa siri iliyojificha katika maneno haya, ijalie dua hii iwe baina ya kafu na nuni, kwani unapolitaka jambo Mola wetu huwa unaliambia kuwa, nalo linakuwa mara moja. Tunataka utuonyeshe majibu yetu kabla ya kunyanyuka katika majilisi hii. E mrehemu wa warehemu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad.
Amin.
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Amin.
Qul huwallahu ahad.
Amin.
Allahu samad.
Amin.
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Amin.
Qul huwallahu ahad.
Amin.
Allahu samad.
Amin.
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Walillahil hamdu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Amin.
Qul a'udhu birabbil falaq.
Amin.
Min sharri ma khalaq.
Amin.
Wa min sharri ghasiqin idha waqab.
Amin.
Wa min sharri an-naffathati fil 'uqad.
Amin.
Wa min sharri hasidin idha hasada. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Walillahil Bismillahir Rahmanir Rahim.
hamd. Amin.
Qul a'udhu birabbin nas.
Amin.
Malikin nas.
Amin.
Ilahin nas.
Amin.
Min sharril waswasil khannas.
Amin.
Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas.
Amin.
Minal jinnati wan nas. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Walillahil Bismillahir Rahmanir Rahim.
hamd. Amin.
Alam nashrah laka sadrak.
Amin.
Wa wada'na anka wizrak.
Amin.
Alladhi anqadha dhahrak.
Amin.
Wa rafa'na laka dhikrak.
Amin.
Fa inna ma'al usri yusra.
Amin.
Inna ma'al usri yusra.
Amin.
Fa idha faraghta fansab.
Amin.
Wa ila rabbika farghab. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Walillahil Bismillahir Rahmanir Rahim.
hamd. Amin.
Idha jaa nasrullahi wal fath.
Amin.
Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja.
Amin.
Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu.
Amin.
Innahu kana tawwaba. Astaghfirullah.
Allah. Astaghfirullah.
Ya Allah.
Astaghfirullah.
Ya Karim.
Astaghfirullah.
Allah. Astaghfirullah. Astaghfirullah.
Astaghfirullah.
Ya Allah.
Astaghfirullah.
Ya Karim.
Astaghfirullah.
Allah. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Ya Allah.
Astaghfirullah.
Ya Karim.
Astaghfirullah.
Ya Allah.
Astaghfirullah.
Allah. Astaghfirullah.
Astaghfirullah.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه.
آمين.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه.
آمين.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه.
آمين.
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
آمين.
Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli
ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim.
Allahumma salli ala
Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli wa sallim.
alayhi
Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli wa sallimu tasliman kathiran kathiran ila yawmiddin.
alayhi Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun.
Amin.
Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi.
Amin.
La nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na.
Amin.
Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir.
Amin.
La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Amin.
Laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat.
Amin.
Rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana.
Amin.
Rabbana wa la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina.
Amin.
Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi.
Amin.
Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
Amin.
La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm.
Amin.
Lahu ma fi samawati wa ma fil ard.
Amin.
Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi.
Amin.
Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum.
Amin.
Wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi.
Amin.
Illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard.
Amin.
Wa la yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Fa'lamu annahu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
la ilaha
Allah illa Allah, la ilaha illa Allah, Allah la illa Allah, la ilaha illa Allah, Allah la ilaha illa Allah, la ilaha illa ya Allah, la ilaha ya Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha Allah la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
ilaha illa Allah, illa Allah, la ilaha
illa Allah, la ilaha la ilaha illa Allah al-halim al-karim.
illa Allah, Amin.
La ilaha illa Allah al-ali al-azim.
Amin.
La ilaha illa Allah ar-rahman ar-rahim.
Amin.
La ilaha illa Allah rabbus samawati sab'i wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.
Amin.
La ilaha illa Allah al-halim al-karim.
Amin.
La ilaha illa Allah al-ali al-azim.
Amin.
La ilaha illa Allah ar-rahman ar-rahim.
Amin.
La ilaha illa Allah rabbus samawati sab'i wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.
Amin.
La ilaha illa Allah al-halim al-karim.
Amin.
La ilaha illa Allah al-ali al-azim.
Amin.
La ilaha illa Allah ar-rahman ar-rahim.
Amin.
La ilaha illa Allah rabbus samawati sab'i wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.
Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Toa mnyaa huo, kisha fungua maji yako, tumbukiza huo mnyaa kwenye hayo maji, puliza vipande vyako vya mkaa kwa mdomo wako, kwa kinywa chako. Tunaingia hatua ya pili sasa ya dua yetu. Muombe Mwenyezi Mungu akuondoshee matatizo, kama ni uchawi aubatilishe, kama ni mashaitani awaangamize, wanaosumbuliwa na masubiani, jini makata, vinyamkera, Majini wenye maumbile ya wanyama, simba, thubani, nyoka. Omba Mwenyezi Mungu akuondoshee. Hii ni dua kubwa, ni dua inayokwenda kuangamiza aina zote za matatizo zinazokutesa. Haya, unatizama sasa maji yako hayo. Ya Allah, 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 irhamna, انظرنا, irhamna, ya Allah,
ya Allah, ya Allah, انظرنا,
Allah, ya Allah, irhamna, ya Allah, انظرنا, Allah,
Allah, ya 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 Allah,
ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, irhamna,
ya Allah,
انظرنا, ارحم يا مولاي,
ya Allah, الله انظرنا.
اللهم يا سامع صوتي، ويا سابق الفوت، ويا كاسي العظام لحما بعد الموت، نسألك اللهم أن لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا ضلا إلا هديته، ولا باغيا إلا قطعته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عدوا إلا خذلته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاة إلا أعنتنا على قضائها برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين. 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 آمين.
يا الله ارحمنا، يا الله انظرنا، الله
الله. يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا الله،
يا الله، يا الله، يا الله،
يا الله، يا الله، يا الله، يا الله،
يا الله، يا الله، يا الله، يا الله ارحمنا،
يا الله،
الله انظرنا، ارحم يا مولاي، الله انظرنا.
يا الله،
اللهم اكفنا ما أهمنا من أمور الدنيا والآخرة، وثبتنا على ما يرضيك وقربنا ممن يواليك، واجعل غايتنا حب وبغض فيك إلا إليك، وأدم علينا نعمتك وبرك، لا تنس ذكرك والهمنا في كل حال شكرك، وعرفنا قدر النعم بدوامها وقدر العافية باستمرارها.
آمين. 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 آمين.
اللهم افض علينا عقلنا وديننا، وبك ربي ثبتنا يقيننا، وارزقنا رزقا حلالا يكفينا، وابعد عنا شر ما يؤلمنا، ولا تحوجنا بطبيب يداوينا.
آمين. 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 آمين.
تحصنت بعزة عزة الله، وبعظمة عظمة الله، وبقدرة قدرة الله، وبجلال جلال الله، وبسلطان سلطان الله، وبما جرى به القلم من عند الله، وبلا إله إلا الله، وبلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين. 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 آمين.
اللهم إني أبرأ إليك من حولنا وقوتنا، ونلجأ إلى حولك وقوتك، ونحمدك إذا أوجدتنا من العدم، وجعلتنا في أفضل الأمم يا من إذا شاء فعل.
آمين. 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 آمين.
اللهم عصمنا من شر الفتن وعافنا من جميع المحن، أصلح منا ما ظهر وما بطن، ونقي قلوبنا من الحقد والحسد، ولا تجعل علينا تبعة لأحد.
آمين. آمين.
اللهم كما صنت وجهنا عن السجود إلا لك فصنه عن الحاجة إلا إليك، واجعل أيدينا العليا بالإعطاء، ولا تجعلها سفلى بالاستعطاء، إنك ترزق من تشاء.
آمين. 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 آمين.
اللهم ثبت في الخيرات وطاعتنا، ونفس بعد الموت كربتنا، وبارك لنا في منقلبنا، ولا تغفر ذمتنا.
آمين. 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 آمين.
يا غاية الرغبة، يا غاية الرغبة، يا غاية الرغبة، يا غاية الرغبة، يا غاية الرغبة،
آمين.
اللهم إنا نسألك أن تيسر لنا أمر رزقنا.
آمين.
وأن تعصمنا من الحرص والتعب في طلبه.
آمين.
ومن كثرة الهم والتفكير في تحصيله.
آمين.
ومن الشوه والبخل بعد وصوله، واجعله سببا لإقامة عبوديتك.
آمين.
ومشاهدة ربوبيتك، وأن تولى أمر كله بذاتك.
آمين.
وكرمك وفضلك.
آمين.
وأن لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك.
آمين.
يا أرحم الراحمين.
آمين.
تحصنت بعزة عزة الله.
آمين.
وبعظمة عظمة الله.
آمين.
وبقدرة قدرة الله.
آمين.
وبجلال جلال الله.
آمين.
وبسلطان سلطان الله.
آمين.
وبما جرى به القلم من عند الله وبلا إله إلا الله.
آمين.
وبما جرى به القلم من عند الله.
آمين.
سبحان المنفس عن كل مديون.
آمين.
سبحان المفرج عن كل محزون.
آمين.
سبحان المخلص عن كل مسيون.
آمين.
سبحان عالم بكل مكنون.
آمين.
سبحان مجري الماء في البحار والعيون.
آمين.
سبحان من جعل خزائن ملكه بين الكاف والنون.
آمين.
سبحان من إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
آمين.
وسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
آمين.
يا الله ارحمنا.
الله.
يا الله انظرنا. الله.
يا الله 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 ارحمنا.
يا الله يا الله
يا الله
انظرنا.
يا الله
ارحمنا.
يا الله انظرنا.
اللهم نجنا برحمتك من النار.
آمين.
وعافنا من دار الخزي والبوار.
آمين.
وادخلنا بفضلك الجنة دار القرار.
آمين.
يا عزيز يا غفار.
آمين.
سبحانك اللهم أنت الخالق البارئ المصور العزيز الحكيم.
آمين.
الملك القدوس.
آمين.
السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار.
آمين.
العزيز الجبار المتكبر.
آمين.
رب السماوات والأرض ورب العرش العظيم.
آمين.
غافر الذنب وقابل التوبة شديد العقاب ذو الطول لا إله إلا هو.
آمين.
لا إله إلا هو إليه المصير.
آمين.
اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون.
آمين.
والجذام ومن سيء الأسقام.
آمين.
اللهم إنا نسألك ونعوذ بك من شر الجن والإنس.
آمين.
اللهم إنا نعيذك من شر الجن والإنس.
آمين.
اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق.
آمين.
والأعمال والأهوال.
آمين.
بسم الله ربي حسبنا الله.
آمين.
توكلنا على الله.
آمين.
واعتصمنا بالله.
آمين.
وفوضنا أمرنا إلى الله.
آمين.
وفوضنا أمرنا إلى الله.
آمين.
وفوضنا أمرنا إلى الله.
آمين.
ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
اللهم إنا قد برئنا من حولنا وقوتنا.
آمين.
إلى حولك وقوتك.
آمين.
فأرنا عجائب لطفك وغرائب حكمتك.
آمين.
وآية من آيات اليقين.
آمين.
أن تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير.
آمين.
وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير.
آمين.
اللهم أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير.
آمين.
اللهم أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير.
آمين.
اللهم أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير.
آمين.
يا الله ارحمنا.
الله.
يا الله انظرنا. الله.
يا الله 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 ارحمنا.
يا الله يا الله يا الله الله يا الله الله
انظرنا. يا الله ارحمنا. يا الله انظرنا.
اللهم يا من لا تضيق بالوافدين ساحته.
آمين.
ولا بالمذنبين رحمته.
آمين.
ولا بالسائلين نعمته.
آمين.
نسألك وقد قطعت من الأسباب إلا إليك.
آمين.
وانقطع الرجاء إلا منك وضاع الأمل إلا فيك.
آمين.
تفتح لنا أبواب رحمتك وأن تنشر علينا من خزائن حكمتك.
آمين.
وأن تجعل لنا من كل ضيق وهم فرجا ومخرجا.
آمين.
سبحانك اللهم أنت المدعو بكل لسان.
آمين.
والمقصود في كل آن.
آمين.
أين المفر منك وأنت المحيط بالأكوان.
آمين.
أنت الذي قيدتنا بلطائف الإحسان.
آمين.
بسم الله ربي حسبنا الله.
آمين.
توكلنا على الله.
آمين.
واعتصمنا بالله.
آمين.
وفوضنا أمرنا إلى الله.
آمين.
ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
اللهم يا منزل الكتاب.
آمين.
ويا منشي السحاب.
آمين.
ويسر.
الحساب ويا حاسم الأحساب. أدركنا في عزم الأعداء واستكفنا بك البلاء يا الله. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. تحصنت بعزة عزة الله، وعظمة عظمة الله، وبقدرة قدرة الله، وبجلال جلال الله، وبهيبة هيبة الله، وبما جرى به القلم من عند الله، وبلا إله إلا الله، وبلا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان المنفس عن كل مديون، سبحان المفرج عن كل محزون، سبحان المخلص عن كل مكنون، سبحان مجري الماء في البحار والعيون، سبحان من جعل خزائن ملكه بين الكاف والنون، سبحان من إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
آمين.
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
آمين.
اللهم لا تكثر لنا فنطغى، ولا تقل علينا فننسى.
آمين. آمين.
من رحمتك وسعة رزقك.
آمين.
ما يكون بلاغا لنا في دنيانا وغنى لنا من فضلك.
آمين.
اللهم إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا.
آمين.
ولا يغفر الذنوب إلا أنت.
آمين.
فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم.
آمين.
اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك.
آمين.
وعزائم مغفرتك.
آمين.
والسلامة من كل إثم.
آمين.
والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار.
آمين.
سبحانك اللهم يا معاذ العائذين.
آمين.
ويا ملاذ اللائذين.
آمين.
وجار المستجيرين.
آمين.
وأمان الخائفين.
آمين.
وقوة المستضعفين.
آمين.
وناصر المظلومين.
آمين.
أنت معاذنا وبك ملاذنا وفيك رجاؤنا وإليك الميعاد.
آمين.
نعوذ بك فأعذنا ونلوذ بك فأهمنا.
آمين.
وأصلنا وأنت راضي عنا.
آمين.
اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا.
آمين.
وإليك أنبنا.
آمين.
وبك خصمنا.
آمين.
اللهم إنا نعوذ بعزتك لا إله إلا أنت.
آمين.
أنت الحي الذي لا يموت.
آمين.
والجن والإنس يموتون.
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 آمين.
والجن والشياطين يموتون.
آمين.
والجن والإنس يموتون.
آمين.
والجن والشياطين يموتون.
آمين.
والجن والشيطان يموتون.
آمين.
والجن والشيطان يموتون.
آمين.
تحصنت بعزة عزة الله.
آمين.
وبعظمة عظمة الله.
آمين.
وبقدرة قدرة الله.
آمين.
وبهيبة هيبة الله.
آمين.
وبجلال جلال الله.
آمين.
وبجلال جلال الله.
آمين.
وبسلطان سلطان الله.
آمين.
وبقدرة قدرة الله.
آمين.
وبما جرى به القلم من عند الله.
آمين.
وبلا إله إلا الله.
آمين.
وبلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
وبلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
وبلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
وبلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
سبحان المنفس عن كل مديون.
آمين.
سبحان المفرج عن كل محزون.
آمين.
سبحان المخلص عن كل مسجون.
آمين.
سبحان العالم بكل مكنون.
آمين.
سبحان مجري الماء في البحار والعيون.
آمين.
سبحان من جعل خزائن ملكه بين الكاف والنون.
آمين.
سبحان من إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
آمين.
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
آمين.
يا الله ارحمنا.
الله.
يا الله انظرنا. الله.
يا الله يا الله يا الله.
يا الله.
يا الله يا الله يا الله.
يا الله.
يا الله يا الله يا الله.
يا الله.
يا الله يا الله يا الله. يا الله ارحمنا. يا الله انظرنا.
الله.
يا الله ارحمنا. يا الله انظرنا.
الله يا الله ارحمنا.
الله.
يا الله انظرنا. الله.
يا الله يا الله يا الله.
يا الله.
يا الله يا الله يا الله.
يا الله.
يا الله يا الله يا الله. يا الله يا الله يا الله. يا الله ارحمنا. يا الله انظرنا. يا الله ارحمنا. يا الله انظرنا.
اللهم يا سميع دعوات.
آمين.
ويا مقيل العثرات.
آمين.
ويا قاضي الحاجات.
آمين.
ويا كاشف الكربات.
آمين.
ويا رافع الدرجات.
آمين.
ويا غافر الزلات اغفر للمسلمين والمسلمات.
آمين.
الأحياء منهم والأموات.
آمين.
إنك سميع قريب مجيب الدعوات.
آمين.
اللهم رب أعوذ بك من أعين العائنين.
آمين.
ومن سير السائرين.
آمين.
ومن كيد الفاجرين.
آمين.
اللهم زدنا ولا تنقصنا.
آمين.
اللهم أكرمنا ولا تهنا.
آمين.
وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا.
آمين.
وأرضنا وارض عنا.
آمين.
اللهم يا من على العرش استوى.
آمين.
يا من خلق فسوى.
آمين.
وقدر فهدى.
آمين.
يا من أعطى كل شيء خلقه ثم هدى.
آمين.
يا من أضحك وأبكى وأمات وأحيا.
آمين.
يا من أسعد وأشقى وأوجد وأبلى.
آمين.
يا من رفع وخفض وأعز وأذل.
آمين.
يا من أعطى ومنع ورفع ووضع.
آمين.
يا من شق البحار وأجرى الأنهار.
آمين.
يا من كور النهار على الليل والنهار.
آمين.
يا من هدى من ضلالة وأنقذ من جهالة.
آمين.
يا من أنار الأبصار وأحيا الضمائر والأفكار.
آمين.
بسم الله ربي حسبنا الله.
آمين.
توكلت على الله.
آمين.
واعتصمنا بالله.
آمين.
وفوضنا أمرنا إلى الله.
آمين.
ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
اللهم يا منزل الكتاب.
آمين.
ويا منشي السحاب.
آمين.
ويا سريع الحساب.
آمين.
ويا هازم الأحزاب.
آمين.
أدركنا في هزم الأعداء.
آمين.
واستكفنا بك البلاء يا الله.
آمين.
فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
آمين.
تحصنت بعزة عزة الله.
آمين.
وبعظمة عظمة الله.
آمين.
وبقدرة قدرة الله.
آمين.
وبجلال جلال الله.
آمين.
وبسلطان سلطان الله.
آمين.
وبلا إله إلا الله.
آمين.
وبلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
اللهم صل صلاة كاملة.
آمين.
وسلم سلاما تاما.
آمين.
على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد.
آمين.
وتنفرج به الكرب.
آمين.
وتقضى به الحوائج.
آمين.
وتنال به الرغائب.
آمين.
وحسن الخواتيم.
آمين.
ويستسقى به الغمام.
آمين.
بوجهه الكريم.
آمين.
وعلى آله وصحبه في كل لمحة.
آمين.
ونفس بعدد كل معلوم لك.
آمين.
تحصنت بعزة عزة الله.
آمين.
وبعظمة عظمة الله.
آمين.
وبقدرة قدرة الله.
آمين.
وبجلال جلال الله.
آمين.
وبسلطان سلطان الله.
آمين.
وبلا إله إلا الله.
آمين.
وبلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
اللهم يا منزل الكتاب ويا منشي السحاب.
آمين.
ويا سريع الحساب.
آمين.
ويا هازم الأحزاب.
آمين.
أدركنا في هزم الأعداء.
آمين.
واستكفنا بك البلاء يا الله.
آمين.
فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
آمين.
فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
آمين.
فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
آمين.
يا من تسبح له السماوات السبع.
آمين.
والأرض ومن فيهن وإن من شيء لا يسبح بحمده.
آمين.
يا من خلق الأرض والسماوات العلى.
آمين.
يا رحمن على العرش استوى.
آمين.
يا من له ما في السماوات وما في الأرض.
آمين.
بسم الله سبحان منفس عن كل مديون.
آمين.
سبحان مفرج عن كل محزون.
آمين.
سبحان مخلص عن كل مسيون.
آمين.
سبحان عالم بكل مكنون.
آمين.
سبحان مجرئ الماء في البحار والعيون.
آمين.
سبحان من جعل خزائن ملكه بين الكاف والنون.
آمين.
سبحان من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
آمين.
سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
آمين.
برهتي برهتي.
آمين.
كرير كرير.
آمين.
تتليه تتلي.
آمين.
طوراني طوران.
آمين.
مسل مسل.
آمين.
بسل بسل.
آمين.
ترخب ترخبا.
آمين.
غلمش غلمشي.
آمين.
خوطير خوطير.
آمين.
خلاهودي خلاهودي.
آمين.
برشاني برشاني.
آمين.
كظهير كظهير.
آمين.
نمشليخ نمشليخ.
آمين.
برحيولا برحيولا.
آمين.
سبحانك اللهم بحمدك تحصنت بك أنت الذي لا إله إلا هو.
آمين.
إلهنا وإله كل شيء.
آمين.
واعتصمنا بربنا ورب كل شيء.
آمين.
وتوكلنا على الحي الذي يموت.
آمين.
واستدفعنا شر كله بلا حول ولا قوة.
آمين.
بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل.
آمين. آمين.
وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل.
آمين.
وأعوذ بك أن أقول زورا أو أغشى وهورا.
آمين.
أو أكون بك مغرورا.
آمين.
اللهم إني أعوذ بك من قلب لا تخشى.
آمين.
ومن دعاء لا يسمع.
آمين.
ومن نفس لا تشبع.
آمين.
ومن علم لا ينفع.
آمين.
اللهم إننا نعوذ بك من هؤلاء الأربعة.
آمين.
تحصنت بعزة عزة الله.
آمين.
وبعظمة عظمة الله.
آمين.
وبقدرة قدرة الله.
آمين.
وبجلال جلال الله.
آمين.
وبسلطان سلطان الله.
آمين.
وبعظمة عظمة الله.
آمين.
وبما جرى به القلم من عند الله.
آمين.
وبلا إله إلا الله.
آمين.
وبلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
تحصنت بعزة عزة الله.
آمين.
وبعظمة عظمة الله.
آمين.
وبقدرة قدرة الله.
آمين.
وبما جرى به القلم من عند الله.
آمين.
وبلا إله إلا الله.
آمين.
وبلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
تحصنت بعزة عزة الله.
آمين.
وبعظمة عظمة الله.
آمين.
وبقدرة قدرة الله.
آمين.
وبجلال جلال الله.
آمين.
وبهيبة هيبة الله.
آمين.
وبهيبة هيبة الله.
آمين.
وبما جرى به القلم من عند الله.
آمين.
وبلا إله إلا الله.
آمين.
وبلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
سبحان المنفس عن كل مديون.
آمين.
سبحان المفرج عن كل محزون.
آمين.
سبحان عن كل مسيون.
آمين.
سبحان عالم بكل مكنون.
آمين.
سبحان مجرئ الماء في البحار والعيون.
آمين.
سبحان من جعل خزائن ملكه بين الكاف والنون.
آمين.
سبحان من إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
آمين.
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
آمين.
بسم الله ربي حسبنا الله.
آمين.
توكلنا على الله.
آمين.
واعتصمنا بالله.
آمين.
وفوضنا أمرنا إلى الله.
آمين.
ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
بسم الله ربي حسبنا الله.
آمين.
توكلنا على الله.
آمين.
واعتصمنا بالله.
آمين.
وفوضنا أمرنا إلى الله.
آمين.
ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين. آمين.
اللهم يا منزل الكتاب.
آمين.
ويا منشي الصحابي.
آمين.
ويا سريع الحساب.
آمين.
ويا حاسب الأحزاب.
آمين.
أدركنا في حسب الأعداء.
آمين.
واستغفرنا بك البلاء يا الله.
آمين.
فسفيكهم الله وهو السميع العليم.
آمين.
تحصنت بعزة عزة الله.
آمين.
وبعظمة عظمة الله.
آمين.
وبقدرة قدرة الله.
آمين.
وبجلال جلال الله.
آمين.
وبهيبة هيبة الله.
آمين.
وبسلطان سلطان الله.
آمين.
وبقدرة قدرة الله.
آمين.
وبلا إله إلا الله.
آمين.
وبما جرى به القلم من عند الله.
آمين.
وبلا إله إلا الله.
آمين.
وبلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
يا الله يا سامع صوتي ويا سابق الفوت.
آمين.
نسألك يا الله بأسمائك الحسنى.
آمين.
لا إله إلا أنت.
آمين.
اللهم إنا نعوذ بك من الجوع.
آمين.
اللهم انفعنا بما علمتنا.
آمين.
اللهم فنعم بما رزقتنا.
آمين.
اللهم أخلف لنا في عافيتنا.
آمين.
برحمتك يا عزيز يا غفار.
آمين.
يا الله يا كريم.
آمين.
يا الله يا كريم.
آمين.
يا أرحم الراحمين.
آمين.
يا الله ارحمنا.
الله.
يا الله انظرنا. الله.
يا الله يا الله يا الله.
يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله.
يا الله
يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله ارحمنا. يا الله انظرنا.
يا الله
ارحم يا مولاي.
يا الله
انظرنا. الله يا الله ارحمنا.
الله.
الله انظرنا. الله يا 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 الله ارحمنا.
يا الله يا الله يا الله
الله يا الله انظرنا.
الله يا الله
ارحم يا مولاي.
يا الله
انظرنا. بسم الله ربي حسبنا الله.
آمين.
توكلنا على الله.
آمين.
واعتصمنا بالله.
آمين.
وفوضنا أمرنا إلى الله.
آمين.
ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
اللهم يا منزل الكتاب ويا منشي السحاب.
آمين.
ويا سريع الحساب.
آمين.
ويا هازم الأحزاب.
آمين.
أدركنا في هزم الأعداء.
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 آمين.
أدركنا في هزم الأعداء واستكفنا بك البلاء يا الله.
آمين.
فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
آمين.
بسم الله سبحان المنفس عن كل مديون.
آمين.
سبحان المفرج عن كل محزون.
آمين.
سبحان المخلص عن كل مكنان.
آمين.
سبحان مجرئ الماء في البحار والعيان.
آمين.
سبحان من جعل خزائن ملكه بين الكاف والنون.
آمين.
سبحان من إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
آمين.
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
آمين.
تحصنت بعزة عزة الله.
آمين.
وبعظمة عظمة الله.
آمين.
وبقدرة قدرة الله.
آمين.
وبجلال جلال الله.
آمين.
وبهيبة هيبة الله.
آمين.
وبما جرى به القلم من عند الله.
آمين.
وبلا إله إلا الله.
آمين.
وبلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. يا الله ارحمنا.
الله.
يا الله انظرنا. الله.
يا الله يا الله يا الله يا الله
يا الله يا الله يا الله
يا الله يا الله يا الله
يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله ارحمنا.
الله يا الله
الله انظرنا.
يا الله
الله ارحم يا مولاي.
يا الله
انظرنا.
ما شاء الله.
Tunyanyue mikono tufunge dua yetu. Weka maji yako chini, nyanyua mikono sasa.
Bismillahi awali naandika na Rahmani.
Amin.
Rahimi usiye mithali ni jina lako Dayani.
Amin.
Ya Rabbi, tunashtakia kwako udhalili, udhalimu na udhuani.
Amin.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja mpe naye ya Rahmani.
Amin.
Umkidhie na haja mambo yawe sahlani.
Amin.
Mpe na faraja kila wakati abadani.
Amin.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, na wenye kutaka watoto wajaalie akthari.
Amin.
Uwaondolee majuto wawe ni wenye nawali.
Amin.
Uwape wengi watoto wenye kheri na akili.
Amin.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, twakuomba jaalia shifa kwa kila mwenye maradhi.
Amin.
Dua inayofaa imfaae mwenye maradhi.
Amin.
Iwe kwake ni shifa kama sunna na faradhi.
Amin.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi umwepuke.
Amin.
Kwa dhahiri au faragha, hakika umwepuke.
Amin.
Bila miguu kusaga hata robo usibaki.
Amin.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, kila aliye na shaitani dua hii imuauni.
Amin.
Twakuomba muondolee majini bila hata ya ubani.
Amin.
Umdhoofu shaitani pande zote mwilini.
Amin.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, kila aliye na jini subiani dua hii imuauni.
Amin.
Muondoe jini subiani bila hata ya ubani.
Amin.
Mdhoofishe jini subiani pande zote mwilini.
Amin.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, kila aliye na jini makata dua hii imuauni.
Amin.
Muondoe jini makata pande zote mwilini.
Amin.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, kila aliye na jini mahaba dua hii imuauni.
Amin.
Muondolee majini bila hata ya ubani.
Amin.
Ya Rabbi, mdhoofishe shaitani pande zote mwilini.
Amin.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, aliye na jini Maimuna dua hii imuauni.
Amin.
Muondoe jini Maimuna bila hata ya ubani.
Amin.
Mdhoofishe jini Maimuna pande zote mwilini.
Amin.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
Amin.
Na walioko bara na baharini wafike haraka sana.
Amin.
Wanaitwa na Abu Jadawi, wamjua vizuri sana.
Amin.
Yoyote asikaidi amri hii, innahu min Suleiman.
Amin.
Wa innahu bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
Alla ta'alu alayya wa atuni muslimina.
Amin.
Musri'ina mutakhashi'ina.
Amin.
Mutadhallilina mutadharri'ina.
Amin.
Mulioko bara na baharini fikeni haraka sana.
Amin.
Munaitwa na Abu Jadawi, mwamjua vizuri sana.
Amin.
Yoyote asikaidi amri hii, innahu min Suleimani.
Amin.
Mulioko bara na baharini fikeni haraka sana.
Amin.
Munaitwa na Abu Jadawi, mwamjua vizuri sana.
Amin.
Yoyote asikaidi amri hii, innahu min Suleimani.
Amin.
Wa innahu bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
Alla ta'alu alayya wa atuni muslimina.
Amin.
Ninamuita kila jini kwa jina lake.
Amin.
Na yule ambaye jina lake halifahamiki tutamuita kwa kabila lake.
Amin.
Na yule ambaye kabila lake halifahamiki tutamuita kwa taifa lake.
Amin.
Na yule ambaye taifa lake halifahamiki tutamuita kwa sifa zake.
Amin.
Wa kwanza ni wewe jini mkorofi Subiani.
Amin.
Unayesababisha ufedhuli na maradhi katika miili ya binadamu.
Amin.
Unayesababisha vifungo mbalimbali katika miili ya binadamu.
Amin.
Na wa pili ni wewe jini makata.
Amin.
Unayesababisha ulemavu na nuksi na vifungo mbalimbali.
Amin.
Lakini wewe jini mwenye umbile la nyoka.
Amin.
Tunakuangamiza bi'izzati izzatillah.
Amin.
Wa biismillahi ya jabbaru.
Amin.
Wa biismillahi ya qaharu.
Amin.
Wa biismillahi ya azizu.
Amin.
Wa biismillahi ya qadir.
Amin.
Wa biismillahi ya jabbaru. Wa biismillahi ya jabbaru.
Amin.
Tupige kelele wote ya jabbaru.
Ya Jabbaru.
Piga kelele mashaitani wasikie ya jabbaru.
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 Ya.